Yangu. Hebu rafiki nipe sikio, ninataka simulia stori yangu, stori yangu. Hebu rafiki nipe sikio, ninataka simulia stori yangu. Hello everyone, welcome to Amazing Kiddoz TV, and this is I'm your host Caleb. I'm your host Caleb, and I'm going to explain what is turning point. You know, when you grow up, maisha si rahisi. Unaweza enda ukipelekwa na marafiki wabaya kwa njia mbaya, wanakupeleka kwa mabezi mabaya, unaanzia kuvuta bangi, wanakudanganya ati unataka kuendesha pikipiki, kwanza vuta sigara mara moja, uendeshe lap moja. Sasa leo nataka kuinvite mtu atuelezee story yake hapo kwa Turning Point. Kila mtu wacha tukaribishe ya stori yangu, stori yangu. Hebu rafiki nipe sikio, nataka simulia stori yangu. So Jehu, hebu tuelezee story yako na vile Mungu ali change your turning point 180 degrees.
Okay. Asante sana kwa kunikaribisha kwa Amazing Kiddoz TV. Nimeshukuru sana kwa wenye wote wako hapa ama wenye wananiona, nawasalimia
So, Nikaribishwa sana.
na Mungu awaokoe. Sasa story yangu iko hivi. Mimi nilikuwa tumekaa tu hivi, nilikuwa mgeni huku. Nikashikaa tu na group hivi, sikuwa najua watu. Tukashikaa tu hivi na group. Hiyo group ikaanza kuniambia twende hivi, tukaenda hivyo. Unajua sikuwa najua kitu yoyote huku. Tukatembea, tukatembea. Hiyo group ikaniambia kuna pahali tunataka tukupeleke. Mimi nikaitikia kupelekwa, sikukataa. Juu sijui pahali yoyote. Wakanipeleka kwa group nyingine hapa hivi. Wakaniambia twende tukupeleke Backstreet. Mimi nilikuwa najua Backstreet ni nini? Sikuwa najua.
Hapana.
Kufika huko hivyo wakaniambia unaweza piga puff. Nikauliza,
Sawa, ulikuwa unashindwa puff ni nini?
mimi niliuliza puff ya maji ama hapana, wakaniambia utapiga puff ya kingode. Nikauliza rada, ngode ni nini? Wewe akaniambia we tulia tukuletee. Wakakuja nayo wakaniambia hii ndio inaitwa ngode. Nikaona wamewasha kabisa. Wakapiga puff, kaanza kusikia watu wameanza kusema, wakaanza kusema kameshika. Akaniambia sasa upige puff uone vikata nice. Nikapiga nikifikiri kitu mzuri.
Sasa nikuulize, hiyo ndio umesema ngode, hiyo ndio nini?
Kupiga bana. Hiyo ndio bangi sasa.
Ah, tulivuta bangi.
Sasa hiyo ndio nilivuta hiyo.
By the way, sasa uko na miaka ngapi?
Sasa April the 28 na turn 18. Kwa hiyo tuseme niko na 17 sasa hii.
Na ulichukua uko na miaka ngapi?
Hiyo nikivuta bangi nilikuwa tuna miaka 17. Sikuwa nimevuka miaka 17.
Sawa, endelea.
Sasa mimi vile tulivuta hivi, nilianza kuona njia zikuwa mbili. Naona watu ni wawili wawili. Na tulikuwa wajamaa wanne. Naona wajamaa wamekuwa wanane na shindo rada, wametoka wapi? Sasa mimi nikastuka, wakaniambia ukiende hii ni mara ya kwanza umevuta, haijakunyonga. Lakini ukivuta mara ya pili utasikia ukuwa na nguvu, unaweza piga kila mtu huku huku. Ukitembea hakuna mtu anaweza kutisha. Tukatoka hapo, wakaanza kunitembeza hivi. Waniambia tuende form. Mimi nikamuuliza aje tunaenda aje form na form ya basa inaendea kwa chief. Wakaniambia hapana, sio hiyo form nafikiria. Twende tukutafutie kashore hadi ujisikie ukuwa juu, ujisikie kuwa na kademu, usione
Sasa nikuulize, hiyo shore ndio nini?
shore ndio demu.
Wa.
Wakaniambia twende tukutafutie kademu. Tukaenda hivyo, akanitafutia kademu. Sasa kunitafutia huyo demu, huyo demu akaniambia, huyo demu ni aliniibia siri. Aliniambia group natembea nayo sio group mzuri. Mimi sikusikia. Nikasema hapo ni maisha yako bana. Waniambia nini? Mimi sikuwa nasikia. Kwenda hivyo hiyo group wako wanaenda shule. Already walikuwa shakataa shule. Wakaniambia hata wewe si tu join.
Huku maisha ya nje. Achana na maisha ya shule. Maisha ya nje iko na raha. Mimi nikauliza raha gani? Wakaniambia achana na shule. Ukiwacha shule tutarudi kupeleka kazi. Sasa mimi venye hivi shule, tukaanza kuletana juu na madhe yangu, tunaletana hivyo juu. Madhe ananiambia hivi kitu, mimi natoka naenda. Sikuwa nasikia.
Ulikuwa disobedient sana.
Eh, sikuwa nasikia kitu yote. Akiniambia hivi natoka tu naenda. Na nikienda sitaenda eti alafu nirudi. Namaliza kama wiki hivyo nje. Sikai home.
So ulikuwa umekosa shule over one week na kupitisha?
Shule nilikosa karibu mwezi mmoja iliisha, kama sijarudi shule.
Wa, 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 wa.
Sasa mimi tukakaa hivyo. Tukaendelea na hiyo mbogi kabisa. Tukaendelea hivyo kabisa. Na kuna beshte yangu mmoja, alikuwa anaitwa Francis. Huyo hata nikiendelea na hiyo mbogi, hadi yeye sijui kama alikuwa ameokoka. Hakuwa ameokoka hata yeye. Juu kitu saa 6 tulikuwa naye usiku nje. Tukienda form place inaitwa Maji Safi. Tukienda form na hapo chini. Ananiambia, "Wewe kuja tukuonyeshe kuna bazuu, madem fulani anaitwa bazuu huko chini. Twende nikuonyeshe, ukiwezana na yeye, walai tunakuaminia." Walikuwa mabeshte yangu wawili. Francis na Mwangi. Waniambia, "Ukiwezana na huyo, tunakutolea kofia walai." Wakanipeleka hivyo tukaenda, mi nikaongea na yeye, sikuogopa. Kaongea na yeye. Kuongea na huyo demu akaniambia, "Hapana. Mi hatuwezi date na wewe, juu mi niko na boy wangu." Mi nikamwambia ni sawa. Francis na Mwangi walinicheka. Wakanichekelea. Na ni usiku, ilikuwa kitu saa 4. Wakanichekelea hadi wanapiga magoti. Sasa mimi nikawauliza, "Aje rada mnacheka? Kumbe mlikuwa mnapika kitu mbaya, mnaniambia eti nitawezana na yeye, ndio mnanichekelea." Hapo Francis akaniambia, "Hapana. Wacha tuonane kesho. Wewe ishia kwenyu na mimi niishie wapi? Kwa kwetu." Francis alitoka hapo hadi place inaitwa Kareshen. Na ni usiku. Hakuwa anaogopa usiku. Hakuwa amevaa katai na kanini, ka three piece ka red. Alikuwa ameuma luku, ilikuwa Sunday, nakumbuka ilikuwa Sunday. Alikuwa ameuma luku. Akaniambia, "Wewe ishia hivyo, tutabonga." Si tukapanda na Mwangi, yeye akateremuka. Na mimi nikienda hivi, nilienda nikijiuliza, saa 6 usiku anaenda wapi? Kwani mama yake hakuwagi? Na venye Mwangi alinielezea akaniambia, "Hapana, huyu jamaa hakai na mkoro wake. Huyu jamaa anakaa peke yake." Sasa mimi sema anakaa peke yake, si nikaona is a good friend. Ni mtu tunaweza kaanisha na yeye. No, hakuna siku, hakuna day nimekanyanga kwao. Nilikuwa nashinda tu hii mtaa. Nikitoka hapo naenda Club 8. Nikitoka hapo naenda base ya Jaba hapo kwa Vaite.
So ulikuwa unaenda club?
Eh. Tulikuwa tuna group yangu, tulikuwa tunaenda hadi club. Tukitoka hapo tunaenda base ya Vaite. Tukitoka hapo tunaenda Giodhi hii Kiguruguru. Hii unaweka pesa alafu hiyo mashine inakumwagia pesa zingine.
Wa, wa, wa.
Kutoka hapo, hapo ndo nilianza kuwa mang'aa. Nikaona kabisa maisha ya mtaa ni maisha iko na raha. Sasa siku moja hivi, tukakuja, tulikuwa tunatoka futa. Nikapatana na Francis. Walikuwa pahali fulani hivi karibu na church yao. Tukapatana na yeye. Kuna huyu beshte yake walikuwa na yeye. Beshte yake akaanza kuzua eti anataka kunipiga. Mimi nikamwambia usipigane, kama unaweza nipiga. Kabla hatujapigana, pasi mmoja akatokea. Akakuja akaita Macharia, akamuuliza nini? Macharia akamwambia ni hawa wanataka kupigana. Sasa kumwambia hivyo, nikaona amekuja na kiboko. Mimi sasa nikasema aje, kimeuma?
Kimeumana.
Kimeumana. Nikajua bas, hapa ni vita proper, napigwa kabisa. Labda nimeguza mtoto wa pasi, sasa mimi nimeisha. Akakuja, akatuongesha, akatuambia tuingie church. Group yenye tulikuwa nayo, kwa watu wote, tulikuwa watu wa sita. Mimi ndo niliingia church peke yangu. Hao wengine wote hakuna mtu aliingia church, walipotea. Mimi kuingia church, kasikia karoho kananiambia tu, "Si uokoke." Mimi nikatafuta Macharia pahali yuko, nikamwambia Francis, "Mimi nataka kuokoka. Kama unaweza ambia pastor aniombee, ni sawa, mimi nitaokoka. Niko ready kuitikia Mungu." Kufika hapo, Francis akaenda akaambia pastor wao. Sawa, hakukataa. Akakuja akatuma kijana mwingine kanaitwa Ian. Ako ndo kaliniombea nikaokoka. Kutoka hiyo siku nikaenda home, nikaomba madhe msamaha, akanisamehea. Sasa kutoka hiyo siku nimeona maisha yangu kabisa imebadilika, nikaitikia shule, nikaamua afadhali kusoma. Sasa hapo ndo naona maisha yangu kweli, kukaa na Mungu ni kitu cha maana. Hakuna kitu yoyote inaweza kufanyia ukiwa na Mungu, kila kitu unaweza pata.
Nasikia wazazi wangu before nilikuwa nimekataa shule, walikuwa na stress. Wengine walikuwa, baba yangu kwanza alikuwa kabisa mgonjwa juu yangu. Anafikiria mtoto wake wa mwisho ameenda wapi. Siku nilikuwa mdogo, sina ID. Ningeshikwa nikupelekwa tu shule ya watoto. Sasa unaona? Na vile nilimuitikia Mungu. Tulienda hivyo, babangu akaona kabisa nimeitikia Mungu. Tukakaa. Pasi akanichukua tukakaa na yeye kwake. Tukaenda, wakapanga kambi ya kwenda Kitengela. Tukaenda kambi. Tukarudi. Tukua kwa hiyo kambi. Hapo ndo nilijua Mungu ni wa maana. Sikuwa najua kuomba. No, tukua kambi. Nilijikuta nimeomba, nilikuwa nimesimama nikiomba. No, nikiamka nilijikuta niko chini. Hapo ndo nilianza kujiuliza nini imefanyika.
Ulikuwa very innocent.
Sikuwa najua kitu yote.
Yaani niko umesimama ukiwa umelala tena unajikuta tu uko chini nika mtu amekusukuma na huko unajua.
Sasa hivyo. Mimi Francis akaniambia, sasa wewe na Mungu mko njia moja. Hakuna place mnaweza chana na Mungu. Kutoka hiyo day, hiyo bad company. Hatujaona, nasikia walitengana, mmoja hayuko huku, au wengine tunaona huku, lakini tulitengana kabisa. Sasa siku hizi mimi sina bad company. Natembea na company mzuri. Na naendaga church, sikatai kwenda church. Kabisa church ni hata nimekuwa dancer wa church. Huwa tuna dance na hiyo group yetu, huwa tuna dance. Hakuna kitu tunakosa kwa Mungu, ni pahali pazuri sana.
Kuna wimbo ingine nasikianga naimbangwa ati tushukuru Mungu kwa sababu njia zake ndio mzuri.
Enyewe hiyo njia yake ndio mzuri. Juu mimi after kuokoka, babangu hakuwa ameokoka. Nilia nikaongea na yeye. Nilikuwa tunaomba na pastor, tunaomba tunalia nikisema nataka tu babangu aokoke. Siku moja tu aende kanisa. Sasa mimi nilikuwa nimeomba hivi, nikaenda home. Ilikuwa on Saturday tuliomba usiku na pastor, tulikuwa mimi, Macharia na kijana mwingine wa kanisa anaitwa Davido. Tukaomba kanisa, tukaomba kabisa. Mimi kuenda home, nikauliza babangu, Sunday tutaenda asubuhi, kesho tutaenda church. Hakukataa. Aliniambia ni sawa tutaenda. Na mimi kuona hapo, aliniambia ni sawa tutaenda. Nikakumbuka babangu hakuwa ameokoka, alikuwa anakunywa pombe. Anavuta sigara. Hakuna anything kama drugs ametumia. Sasa unaona, mimi sikukataa. Nikaambia Mungu ni asante kama babangu ameitikia kanisa. Mungu ni asante. Nimeona wewe ni wa maana, unaweza badilisha kitu yoyote. Sasa hapo ndo niliona babangu ameitikia, amekuja kanisa siku ya kwanza, Sunday ya kwanza, Sunday ya pili, Sunday ya tatu. Babangu akasema anataka kuokoka.
Sawa.
Akamuitikia Mungu. Sasa hiyo babangu ni pastor.
Wa.
Anakaaga hapo mbele kwa church. Na nasikia furaha nikimuona akiwa amekaa hapo. Kaa yeye ameamua kuitikia Mungu. Hakuwa na hizo miaka ako nazo. Kweli Mungu ni wa maana.
Kabisa. Santi, hiyo ndio sasa